Bwana Yesu apewe sifa, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji. Bwana Yesu apewe sifa tena. Sauti hii ni sauti ya mtu aliye nyikani. Tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Maana kila bonde litajazwa na kila kilima kitashushwa, na kila palipopotoka patanyoka. Somo la leo linaelezea kwa habari ya na alaaniwe mtu yule asiyesikia maneno ya maagano haya, na watu wote waseme amen. Na alaaniwe mtu yule asiyesikia maneno ya maagano haya, na watu wote waseme amen. Basi moja kwa moja, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, tunaweza tukajifunza kwa kifupi sana kwa habari ya nini ambacho leo tunataka kukielezea sawa sawa na neno la Bwana lilivyoweza kunijia na lilivyoweza kumjia Yeremia, lilivyoweza kumjia Isaya, lilivyoweza kumjia Ezekieli. Ndivyo na mimi neno la Bwana liliponijia kwa habari ya alaaniwe, kwa habari ya kusema mtu alaaniwe mtu yule asiyesikia maneno ya maagano haya, na watu wote waseme amen. Basi moja kwa moja, maagano maanake ni nini? Maagano maanake ni nini? Maagano ni makubaliano, maagano maanake ni mapatano. Maagano ni mambo ambayo mwanadamu anaweza akawa amekubaliana na mtu. Lakini maagano haya tunayozungumza ambayo ni maneno ya Mungu, ni maneno ambayo Mungu alikubaliana na baba zetu alipokuwa amewatoa Misri katika nchi ya utumwa, akafanya nao mapatano ama maagano au makubaliano ili wayafanye yale ambayo yamewapasa kuyafanya au kuyashika, kama vile neno la Mungu lilipokuwa linatujuza na linavyozidi kutujuza. Hivyo ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, tuone Biblia inavyotuthibitishia katika kile kitabu cha Sheria Ufalme cha Yeremia 11 na ule mstari wa kwanza hadi wa 4, kwa uthibitisho tosha ya kwamba alaaniwe mtu yule asiyeweza kusikia maneno ya maagano haya, ambayo ni maneno ya Mungu ambao Mungu alifanya na baba zetu na sisi yakapaswa tuyafanye. Neno hili ndilo lilomjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema. Neno hili ndilo lililonijia kutoka kwa Bwana kusema na wewe ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji. Mstari wa pili, Yeremia 11 mstari wa pili, yasikie maneno ya maagano haya ukaseme na watu wa Yuda na wenyeji wa Yerusalemu. Hivyo niafate, niyasikie maagano, maanake makubaliano nimepatana na Mungu kwamba haya nitakayoyasikia nije niyafikishe katika watu wa Yuda na wenyeji wa Yerusalemu. Mstari wa tatu, ukawaambie Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, Bwana Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka na Yakobo, na Mungu wa Israeli asema hivi, na laaniwe mtu asiyesikia maneno ya maagano haya, na hakika alaaniwe mtu yule asiyesikia maneno ya agano hii au ya torati hii pamoja na unabii huu. Basi siku ya leo, mstari ule wa 4, tunaona anasema, nilipoamuru baba zenu siku ile nilipowatoa katika nchi ya Misri, katika tanuru ya chuma, nikisema itiini sauti yangu, mkafanye sawasawa na yote niwaagizayo, ninyi ndivyo mtakavyokuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wenu. Aliagana na baba zetu alipowatoa katika nchi ya Misri, akiwaambia yasikieni sauti yangu. Na leo tunazungumza kwa habari ya maagano ambao Mungu aliyafanya na baba zetu, na huku tukiaswa na sisi tuyafanye kwa kuitii sauti ya Mungu na kufanya sawasawa na maagizo aliyokuwa ameyaweka ndani ya Biblia Takatifu kwamba watu wake wapate kuyafanya. Basi ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, hebu tuone ni maagano gani hayo Mungu aliyoyafanya na baba zetu na akituhimiza na sisi tuyafanye siku ya leo. Ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, ukiangalia katika kile kitabu cha Yeremia 11 mstari wa 4, hapa tunaona msisitizo wa yale ambayo Mungu Aliagana na baba zetu na akituarifu na sisi tuweze kuyafanya. Katika kile kitabu cha Yeremia 11 mstari wa 4. Niliwaamuru baba zenu siku ile nilipowatoa katika nchi ya Misri, katika tanuru ya chuma, nikisema, itiini sauti yangu, mkafanye sawasawa na yote. Maagano maanake makubaliano aliyofanya nao ni kwamba waitii sauti yake na wafanye sawasawa na yote aliyowaagiza. Ninyi ndivyo mtakavyokuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wenu. Hapa ndipo tunapopata uthibitisho tosha wa kwamba Mungu alikuwa ameyafanya maagano haya ili baba zetu waweze kuyafanya na kuyatimiza. Tuzidi kuona maagizo ambayo baba zetu walipewa na Mungu wa Israeli, Mungu wa Isaka na Yakobo, ili wayafanye, na sisi tukipewa kwa habari ya kufata waliokuwa wamepewa baba zetu. Katika kile kitabu cha Sheria ya Ufalme cha Mambo ya Walawi 26 na ule mstari wa 3. Tuone anavyosema maagano aliyoingia na baba zetu na akituarifu na sisi tuyafanye. Katika Mambo ya Walawi 26:3, kama mkienda katika amri zangu. Haya ndiyo maagano au makubaliano au mapatano ambao Bwana aliingia na baba zetu na akituarifu na sisi leo tuyafanye, na akiwaarifu watu wake, watumishi wake, mitume, manabii na wainjilisti na watu wote ambao ni kondoo wa Bwana wayafanye, akisema kama mkienda katika amri zangu. Aha, kumbe maagano aliyokuwa ameingia na baba zetu, waende katika amri zake na kushika maagizo yangu na kuyafanya. Kuna kuyashika na kuyafanya. Hivyo tunaona alifanya maagano na watu wake, mapatano na watu wake, kwamba washike amri zake na kuyashika maagizo yangu na kuyafanya. Hivyo hata baba mzazi huwa ana maagizo anaweza kawapa watoto wake ndani ya nyumba. Na ndivyo Mungu ametuweka katika nyumba ya dunia yake, akitupa maagizo ya kuyafanya ili tuweze tukaishi na kuyala mema ya nchi na tukaishi tukiwa wazima na wenye afya. Hivyo ni maagizo ambayo Mungu alikuwa ameyafanya baba zetu wayashike, na akituhimiza na sisi tushike amri zake na maagizo aliyoyaweka kama baba, ili tuwe wanawe na tuyafanye. Hivyo tunaendelea kuona maagizo ambayo Mungu aliendelea kuyafanya au makubaliano aliyofanya na baba zetu katika kile kitabu hichi cha Sheria Ufalme cha Mambo ya Walawi 26:1-2, akisema msifanye sanamu yoyote wala msisimamishe. Anasema msifanye sanamu yoyote wala msijisimamishie sanamu ya kuchonga wala mnara wala msijiwekee jiwe lolote lililochorwa katika nchi yenu ili kulisujudia, kwa kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Hapa tunaona Mungu akisema msifanye sanamu yoyote wala msijisimamishie sanamu ya kuchonga. Je, maagizo baba yetu waliopewa na Mungu tangu alipowatoa katika nchi ya Misri, akiwaambia msijifanyie sanamu yoyote wala msijisimamishie sanamu yoyote. Je, ni mara ngapi ambapo Mungu aliwapa maagizo haya wasijifanyie sanamu yoyote ya kuchonga wala jiwe lolote wala mnara, wala wasivione vile wanavyovisimamisha kwamba ndio Mungu, bali wamwabudu Mungu aliye kweli, Mungu aliye hai. Hivyo tunaona ni jinsi gani watu wamekiuka maagizo na amri ambazo Mungu alikuwa ameweka kwa baba zetu na sisi tuyafanye, na kujikuta watu wakisimamisha sanamu na kuziweka katika nyumba zao na wakisema ya kwamba ni Mungu. Hivyo ndivyo walivyoweza kumkasirisha Mungu, na Mungu akasema na alaaniwe mtu yule asiyesikia maneno ya maagano haya, na watu wote wapate kusema amina. Hivyo una sababu ya kulaaniwa wewe ambao umejikuta umejisimamishia sanamu ya kuchonga na hapa akisema wala mnara, na mwingine amejisimamishia mnara na huku akiwa ameweka pia na jiwe la kuchora na kulisujudia. Hivyo ulaaniwe wewe uliyeweka sanamu na huku ukifananisha sanamu na Mungu, ukifananisha sanamu ambayo ni kinyago ulichokiweka ndani ya nyumba yako wewe baba Wewe mama, wewe mtumishi wa Mungu unayejiita mtumishi wa Mungu, ukiacha kufuata neno la Mungu linavyosema katika Yohana 1:1, hapo mwanzo kulikuwako na neno, na huyo neno alikuwako kwa Mungu, na huyo neno alikuwa Mungu, na pasipo neno hakuna kilichofanyika. Leo hii mmeacha neno, mnaenda kusimamisha sanamu mkisema huyo ndiyo Mungu. Leo hii mmeacha kumwabudu Mungu aliye mbinguni, mnajisimamishia mfano wa sanamu mkisema ni mfano wa Mungu. Nikikupa maelekezo ya kwamba wewe kama mama, wewe kama baba, ikatokea umeenda kwa yule ambaye anaweza akawa anaandaa sanamu yake, alafu akakutolea mfano akasema hii ni sanamu, huyu mfano wa sanamu hii ni mfano wa huyu baba au ni mfano wa huyu mama, unaweza ukajisikiaje kwa habari ya kujikuta umefanya vitu kama hivyo? Kwa maana kama wewe unaweza ukawa unachukizwa kwenda kwa seremala na akachora kinyago akatoa ni mfano wako, leo hii unawezaje kuweka sanamu kinyago ndani ya nyumba alafu ukisema ni mfano wa Yesu? Hivyo alaaniwe mtu yule aliyetengeneza sanamu ambayo Mungu alikuwa ameagiza tusiifanye. Ule mstari wa pili, Mambo ya Walawi 26 mstari wa pili, akisema zishikeni sabato zangu na kupastahi patakatifu pangu, mimi ndimi Bwana. Maanake akitupa maagizo ya kuzishika zile sabato zake. Sabato maanake ni nini? Ni mapumziko. Siku ya Bwana ambayo ni siku ya saba ni siku ya mapumziko, ni siku ya kukaa nyumbani mwa Bwana na kusikiliza neno lake mahali pake patakatifu, kwa maana yeye ndiye Bwana. Hivyo baada ya kuona baadhi ya maagano aliyokuwa ameyaweka Bwana Mungu ili baba zetu waweze kuyashika na sisi pia tuweze kuyashika, basi akanisisitiza ni yahubiri katika masikio yako ili ujue ni nini kikupasacho kukifanya, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji. Hebu tuone masisitizo haya ambayo nimepewa ni yahubiri maneno haya katika miji ya Yuda na Yerusalemu, katika kile kitabu cha sheria ufalme cha Yeremia 11 ule mstari wa 6 mpaka ile aya ya 10. Naye Bwana akaniambia, hubiri maneno haya yote katika miji ya Yuda na katika njia kuu za Yerusalemu, ukisema, yasikieni maneno ya maagano haya mkayafanye. Na mimi nakwambia mama yangu, baba yangu, yasikie maneno ya maagano haya ukapate kuweza kuyafanya. Kwa maana naliwashuhudia sana baba zenu siku ile nilipowatoa katika nchi ya Misri hata leo, nikiamka mapema na kuwashuhudia nikisema, itiini sauti yangu. Bwana anaendelea kukusisitiza wewe baba, wewe mama, wewe mchungaji, wewe askofu, wewe mtume, wewe mwinjilisti, kuendelea kuyasikia sauti ya Mungu na kufata maagizo aliyokuwa amefanya na baba zetu kwa kutokuabudu miungu wala kufanya sanamu yoyote ya kuchonga. Hivyo akaniasa niyahubiri maneno haya yote katika miji ya Yuda na Yerusalemu kwa kuambia, shikeni maneno ya maagano haya na wala msiweze kuacha kuyafanya hata yote yaliyotaka. Hebu tuzidi kuona Yeremia 11:8 anasemaje? Lakini hawakutii wala kutega masikio yao, bali walikwenda kila mtu katika ushupavu wa moyo wake ulio mbaya. Kwa hiyo nimeleta juu yao maneno yote ya maagano haya niliyowaamuru yafanye, lakini hawakuyafanya. Naye Bwana akanambia, fitina imeonekana katika watu wa Yuda na katika wenyeji wa Yerusalemu, wamearudia maovu ya baba zao. Hivyo ndugu msikilizaji na ndugu mtazamaji, Biblia inavyotujuza kwa habari ya kuyashika maagizo, maanake makubaliano na mapatano ambao Mungu aliyafanya, anasema miji ya Yuda na wenyeji wa Yerusalemu wamearudia yale maovu ya baba yao kwa kuabudu miti, kwa kuabudu mawe, kwa kuabudu sanamu na kujifanyia sanamu za kuchonga. Hivyo anasema wamearudia maovu ya baba zao waliokataa kusikia maneno yangu. Wamewafuata miungu mingine na kuwatumikia. Nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda wameyavunja maagano yangu niliyoyafanya na baba zao. Hapa tunaona kwamba baada ya kwamba wana Israeli wamevunja yale maagano ambao Mungu ameyafanya, hivyo akasema na walaani watu wale ambao wameyavunja maagizo yale Mungu aliyoyafanya. Basi tunahitimisha kwa kuona laana ambazo zitawapata watu ambao wameacha kuyasikiliza na kuyafata maagizo au maagano au makubaliano au mapatano ambayo baba yetu wa mbinguni aliyafanya na baba zetu na akituarifu sisi pia tuyafanye. Tuone laana hizo katika kitabu hichi cha Sheria ya Ufalme cha Yeremia 11 mstari wa 11 na kuendelea. Basi Bwana asema hivi, tazama nitaleta mabaya juu yao ambayo hawataweza kuyakimbia, nao Watanililia walakini sintawasikiliza. Ndipo miji ya Yuda na wenyeji wa Yerusalemu watakwenda na kuwalilia miungu yao sanamu, miti na vile vinyago vya kuchonga. Watawalilia miungu wawafukiziao uvumba, lakini hawatawaokoa hata kidogo wakati wa tabu yao. Hivyo havitakusaidia chochote wakati wa tabu yako. Mstari wa 13, Yeremia 11 mstari wa 13. Maana hesabu ya miungu yako e Yuda na hesabu ya miji yako ewe Yerusalemu, ndivyo mlivyosimamisha madhabahu ya kile kitu cha aibu, madhabahu ya kumfukizia Baali uvumba. Mstari wa 14, basi usiwaombee watu hawa, wala usipaze sauti yako, wala kuwaombea wakati watakaponililia kwa ajili ya taabu yao. Je, mpenzi wangu wafanya nini nyumbani mwangu ikiwa umefanya uasherati? Unafanya nini katika nyumba ya Bwana ikiwa umefanya uasherati? Kuna uasherati wa namna nyingi. Ukiacha kumwabudu Mungu aliyekuumba na ukaenda kuabudu sanamu, ule nao ni uasherati, ule nao ni ukahaba. Anasema nadhiri zako na nyama zako nadhiri zako na nyama takatifu zitakuondolea hatia. Ufanyapo maovu ndipo uonapo furaha. Bwana, mstari wa 16, Yeremia 11 mstari wa 16. Bwana alikuita jina lako mzeituni wenye majani mabichi, mzuri wenye matunda mema. Kwa kelele za mshindo mkuu umewasha moto juu yake na matawi yake yamevunjika. Hii ndiyo laana itakaowapata. Kwa maana Bwana majeshi aliyekupanda ametamka mabaya juu yako kwa sababu ya maovu ya nyumba ya Israeli na juu ya nyumba ya Yuda walioyatenda juu ya nafsi zao wenyewe kwa kunikasirisha na kuwafukizia Baali uvumba. Hivyo laana nyingine inayopatikana kwa wale ambao wameacha kuwafuata maagizo ya Mungu ni katika kile kitabu cha Sheria ya Ufalme cha Kumbukumbu la Torati 28 na ule mstari wa 15 na kuendelea. Hebu tuone Kumbukumbu la Torati 28 na mstari ule wa 15 anatuambiaje? Anasema utalaaniwa mjini, utalaaniwa na mashambani. Hapa tunaona anasema katika kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati laana zitakazowapata wale ambao wameacha kufata maagizo ambao Mungu alikuwa amewapa katika Kumbukumbu la Torati 28, 15, 16 na kuendelea. Lakini itakuwa usipotaka kusikiza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie na kufanya maagizo yake yote na amri zake ni kuagiza hivi leo, ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupata ewe uliyeacha kufata maagizo ya Mungu, makubaliano na mapatano, na kuisikia sauti yake. Utalaaniwa mjini, utalaaniwa mashambani. Mstari wa 17, litalaaniwa kapu lako na chombo chako cha kukandia. Utalaaniwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako, na maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Utalaaniwa uingiapo na utalaaniwa utokapo. Mstari wa 20, Bwana atakuletea laana na mashaka na kukukemea katika yote utakaotia mkono wako na kuyafanya, hata uangamie na kupotea kwa upesi kwa ule uovu wa matendo yako ulioniacha kwayo. Mstari wa 21, Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 21, laana zitakazowapata wanaoabudu miungu, miti, sanamu na mawe kuchonga. Bwana atakuambatanisha na tauni ambayo ni COVID-19 ambayo inaendelea kushamiri katika miji mbalimbali katika mabara ya Asia, bara la Ulaya, bara la Amerika na bara la Afrika. Akisema laana mojawapo ambao atakuambatanisha nao wewe unayeabudu miti, unayeabudu sanamu, unayeabudu mawe, unayeabudu sanamu ya kuchonga. Akisema Bwana atakuambatanisha na tauni hata atakapokwisha kukuondoa katika nchi uingiao kuimiliki. Mstari wa 22, Bwana atakupiga kwa kifua kikuu na kwa homa na kwa kuwashwa na kwa hari ya moto na kwa upanga na kwa ukaufu na kwa koga, navyo vitakufukuza hata uangamie. Mstari wa 23, na mbingu zako zilizo juu ya kichwa chako zitakuwa shaba na nchi iliyo chini yako itakuwa chuma. Na ndivyo alivyosema na ndivyo anavyotenda hivi sasa katika mabara yote ya Ulaya na mabara ya Asia, bara ya Amerika na bara la Afrika, kwa sababu watu wameacha kufata na maagizo yake na sheria zake. Hivyo mwenye macho aambiwi tazama, wala mwenye masikio aambiwi sikia. Basi usikie ukatubu, Na ukaache na ukatii sauti yake na kufanya maagizo yake, ili yasikupate haya yote ambayo leo Bwana amekusudia ni kuarifu kwa habari ya laana zitakazokupata. Hivyo ukiwa na muda unaweza kuendelea katika hichi kitabu cha Kumbukumbu la Torati, katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28:15 na kuendelea, utaona laana zote zitakazowapata watu ambao wataacha kufata maagizo na neno la Mungu. Hivyo ndivyo ninaweza kuhitimisha kwa kukuambia fata maagizo ya Mungu ili uweze kubarikiwa. Nje ya hapo umelaaniwa na umeambatanishwa na tauni ambayo ni COVID-19. Amina, haleluya, amen.